Barasa amesema ipo haja ya kufanya uhamasisho kwenye jamii kuhusu haki za wajane haswa katika umiliki wa mali. Akizungumza wakati akiongoza maadhimisho ya siku ya wajane ulimwenguni, Barasa alisema kunazo jamii zilizo na mila potovu zinazowazuia wajane kurithi mali ili hali katiba inawapa haki hiyo.
Nambari 40 katika constitution yetu, katiba yetu inatambua ya kwamba kina mama wako na haki ya kurithi haswa mashamba, lakini kuna sehemu kadhaa hapa katika gatuzi letu la Kakamega ambapo ukifikia upande wa kurithi mashamba wajane hawatambuliki. Leo tukiwa hapa, mimi nitakuwa mstari wa mbele vile nimesema, na waziri wangu wa ardhi amekuwa akitembea kila mahali akielimisha kina mama na wajane wetu haki zenyu za kurithi mashamba. Na tuko na program kadhaa ambazo tumetilia mkazo mwaka huu ambapo tuhakikisha ya kwamba wajane wetu wamepata nafasi. Program ya kwanza ambayo nitatilia mkazo kuanzia mwezi ujao ni kuhakikisha kwamba vyama ambazo tunapatia pesa shilingi 50,000 akina mama haswa wajane wanapata zilo pesa. Hiyo ni project ambayo naenda kulaunch mwezi wa Julai, na first priority tutapatia wajane kwa sababu wajane lazima tuwasaidie hali ya kuichumi na pia kuinua maisha yenu.